Waheshimiwa, tuendelee na Wizara ya Maji. Mheshimiwa Dr. Oscar Ishengoma Kikoyo, mbunge wa Muleba Kusini, sasa ulize swali lake.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Sasa naomba swali langu namba 227 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, Injinia Mary Prisca Mahundi, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Oscar Ishengoma Kikoyo, mbunge wa Muleba Kusini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika jitihada za kuhakikisha wananchi wilayani Muleba wanapata huduma ya maji, katika mwaka wa fedha 2020/21 serikali imekamilisha miradi ya maji ya Bulembo, Kasharunga, Ruteme, Ilogero na Kyota. Pia utekelezaji wa miradi ya Nshamba, Kishamba na Kashasha unatarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwezi Mei 2021. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia RUWASA katika mwaka wa fedha 2021/22 imepanga kuanza ujenzi wa mradi wa maji kutoka chanzo cha maji Katerera utakaowanufaisha wakazi wapatao 19,619 katika kata za Kasharunga na Rulanda. Mradi huu unatarajiwa kugharimu kiasi cha shilingi milioni 700 ambapo utahusisha ujenzi wa chanzo cha maji, ujenzi wa matanki mawili ya maji ukubwa wa lita 200,000 na lita 300,000, ujenzi wa nyumba ya mtambo, vituo vya kuchotea maji 25 na ujenzi wa mtambo wa bomba za maji umbali wa mita 40,130.
Mheshimiwa Dr. Oscar Ishengoma Kikoyo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali, lakini nalo swali moja tu la nyongeza. Kutokana na uhaba mkubwa wa maji katika wilaya ya Muleba na jiografia ya wilaya ya Muleba inapakana na Ziwa Victoria, je, serikali inao mpango wowote wa kutumia Ziwa Victoria kuvuta maji kwa ajili ya wilaya ya Muleba?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, Injinia Mary Prisca Mahundi, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Oscar Kikoyo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, mradi wa Ziwa Victoria ni mradi wa kimkakati na ni mradi ambao tunautarajia uhudumie maeneo mengi sana kwa sababu ni mradi unaopita katika majimbo mengi na mikoa mbalimbali. Hivyo niweze kumwambia Mheshimiwa mbunge kwamba maeneo yake ambayo bomba hili kubwa litakuwa likipita, basi na yeye atanufaika katika vijiji vile ambavyo viko kilomita 12 kutoka kwenye bomba kwa pande zote, kulia na kushoto.
Mheshimiwa Felista Njau, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Nilikuwa nataka niulize serikali ni lini itamaliza kero ya maji ambayo imekuwa ni sugu katika kata ya Wazo, mitaa ya Nyakasangwe, mitaa ya Salasala na Mivumoni, kata ya Mbezi Jumbi, Mbezi Mtoni, Sakuveda na Mabwepande, mtaa wa Mbopo.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, Mheshimiwa Engineer Mary Prisca Mahundi, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge viti maalum Mheshimiwa Njau kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara kupitia DAWASA wanafanya kazi nzuri sana maeneo yote ambayo Mheshimiwa mbunge ameyataja, na tayari mikakati kabambe inaendelea na kufikia mwaka ujao wa fedha maeneo mengi sana ya maeneo hayo yote uliyoyataja Mheshimiwa mbunge yatakuwa yamefikiwa na maji bombani.
Waheshimiwa, sasa tuelekee kwenye swali la Mheshimiwa Yahaya Omar Massare, mbunge wa Manyoni Magharibi.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa swali langu namba 228 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, Injinia Mahundi, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Yahya Omari Masare, mbunge wa Manyoni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, mji wa Itigi ni miongoni mwa miji miwili iliyopo katika wilaya ya Manyoni. Mji huu unakadiriwa kuwa na wakazi wapatao 32,000. Serikali imeendelea kutekeleza ahadi iliyoitoa kwa kuwasaidia wananchi wa maeneo yanayozunguka mji wa Itigi kuweza kuvuna maji, ambapo imekamilisha utambuzi wa awali wa maeneo ambayo yanafaa kwa ajili ya ujenzi wa mabwawa katika mji wa Itigi na katika kijiji cha Kayui kata ya Magandu, kijiji cha Muhanga kata ya Ipande pamoja na kijiji cha Kaskazi kata ya Kitaraka ambayo yameonekana yanafaa kwa ajili ya ujenzi wa mabwawa. Katika mwaka wa fedha 2021/22 serikali itakamilisha usanifu wa kina na kuainisha ukubwa wa mabwawa yatakayojenga kuanzia mwezi Januari 2022. Mheshimiwa Naibu Spika, aidha katika mwaka 2020 na 21 katika kuimarisha hali ya upatikanaji wa huduma ya maji katika mji wa Itigi, serikali imekamilisha ujenzi wa mradi wa maji mkubwa unaohudumia vijiji 6 vya Songambele, Mloa, Majengo, Tambakareli, Zinginali na Itigi. Mradi huu umekamilika mwezi Disemba 2020 na kugharimu shilingi bilioni 2.64. Mradi umewezesha upatikanaji wa maji katika mji wa Itigi kufikia 80%.
Mheshimiwa Yahaya Omar Masare, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi hii niulize maswali madogo mawili ya nyongeza pamoja na majibu mazuri sana ya serikali juu ya upatikanaji wa maji katika maeneo yetu, hasa mji wa Itigi ambako mimi ndio mwakilishi wao. Ahadi hii ya kuvuna maji katika mji wa Itigi ni swali la pili nauliza katika bunge hili. Bunge lililokwisha niulize swali kama hili. Majibu yalikuwa tunajiandaa. Dalili inaonyesha kwamba watafanya. Je, ni lini sasa uvunaji huu utaenda kufanyika katika mji wa Itigi na maeneo ambayo umeyataja ya Kayui, Muhanga na Kaskazi kujenga mabwawa? Lakini swala la pili, nashukuru pia serikali kwa kukamilisha mradi mkubwa wa maji katika mji wa Itigi ambao una manufaa makubwa kwa wananchi, lakini unawatua akina mama ndoo kichwani. Lakini gharama za kuunganisha maji yale kwenda ndani ni gharama kubwa sana. Kwa mtu wa kijijini kwa shilingi 200,000 ni hela nyingi. Je, serikali iko tayari kupunguza gharama za uunganishaji maji ili wananchi wanufaike na mradi huu mkubwa ambao mbunge wao amehangaika nao kupata na wizara imesaidia?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, Injinia Mahundi, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Yahaya Omari Masare kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, uvunaji huu wa maji tunautarajia kuutekeleza katika mwaka wa fedha ujao kwa maana ya mwaka 2021/22. Mheshimiwa Mbunge, ahadi hii imekuwa ikitolewa toka huko awali, lakini kwa sasa hivi kama tulivyokuwa tumeendelea kuongea, RUWASA imekuwa ni mkombozi, RUWASA imekuwa ni chachu ya mageuzi ya utekelezaji wa miradi ndani ya wizara. Hivyo ni kuhakikishie Mheshimiwa Mbunge, hili sasa linaingia kwenye utekelezaji. Swali la pili kuhusiana na gharama za uunganishaji, hii nayo imekuwa na tatizo sugu, lakini kama tulivyomsikia Mheshimiwa Waziri katika hotuba yake wakati wa uwasilishaji wa bajeti, ni swala ambalo tayari lipo katika uangalizi mkubwa ambao tunahitaji kuona wananchi wanaenda kupata nafuu kubwa katika uunganishaji wa huduma ya maji, sio tu katika mji wa Manyoni bali kwa Tanzania nzima.
Mheshimiwa Bunge, sasa nimwite Mheshimiwa Abubakar Damian Asenga, mbunge wa Kilombero, sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba swali langu namba 229 lipatiwe majibu na serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, Injinia Mary Prisca Mahundi, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Abubakar Damian Asenga, mbunge wa Kilombero kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ilipata mkopo kutoka serikali ya India kupitia benki ya Exim India jumla ya dola za Marekani milioni 500 Kwa ajili ya utekelezaji wa miradi katika miji 28 nchini ikiwemo mji wa Ifakara ambao utapata maji kupitia chanzo cha Lumemo. Mradi utahudumia jumla ya kata 9 na vijiji 9. Mheshimiwa Naibu Spika, taratibu za kupatikana kwa wakandarasi watakaotekeleza mradi huu zimeshakamilika na unatarajiwa kuanza wakati wowote katika mwaka wa fedha 2020-2021 na ujenzi wa mradi umepangiwa kutekelezwa ndani ya miezi 24.
Mheshimiwa Abubakar Asenga, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru na kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Kilombero napenda kushukuru majibu mazuri ya wizara na tunaombea kweli huu mkopo upatikane na mradi huu ufanyike. Naomba kuuliza maswali madogo mawili ya nyongeza. Je, ni lini Mheshimiwa Waziri atakuwa tayari kutembelea jimbo la Kilombero ili apite angalau kuzungumza na wananchi wa Zinginari, Magombera, Kanyenja, Mpanga na Muhelule ambao wana shida kubwa ya maji? Swali namba 2. Kutokana na hali ya udharura wakati tukisubiri mradi huu wa maji, tayari serikali ilishachimba kisima kikubwa katika kata ya Lumemo ambako kinatoa lita 30,000 kwa saa. Changamoto ni tenki la kuhifadhi maji yale kuwasambazia wananchi. Katika hali ya udharura, je, serikali haiwezi kutujengea tenki wakati tunasubiri mradi wa maji wa Kiburubutu Ifakara?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, Injinia Mahundi, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Abubakar Damian Asenga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, hili la kwenda Kilombero ni moja ya majukumu yangu Mheshimiwa Mbunge. Mara baada ya hili bunge tutaweka utaratibu mzuri ili niweze kufika hapo, na naamini mpaka mwisho wa bunge hili hata mradi huu utakuwa utekelezaji umeanza, kwa hiyo nitakuja nikiwa na bashasha. Kuhusiana na ujenzi wa tenki kwa kisima kile ambacho tumekichimba, nia na dhamira kabisa ya wizara ni kuona maji wananchi wanayapata kwa umbali mfupi. Tumeshaweza kutoa fedha ya kuchimba kisima, dhahiri lazima tutoe fedha ya ujenzi wa tenki. Niweze kukuahidi Mheshimiwa Mbunge, kabla ya mwaka huu wa fedha kuisha, ujenzi wa tenki unakuja kuanza kufanyika.
Asante.